Hebu niwezeshe, nipe upendo kwenye roho.
Amina. Hallelujah.
Nipende hawa watu kwa sababu ya ile hate speech Mungu walisema kunihusu.
Kabisa. Gani hiyo, mam?
Hey, Alex, unajifanya sasa ujui.
Gani hiyo Size 8? Gani hiyo?
Eh?
Nani anaweza kutoa hate speech nikiwa hapa?
Nakwambia Alex alishine na mimi.
Nani akuongele mbaya nikiwa hapa?
Yaani alishine mpaka nikasema hey Jesus.
Mimi naweza kushine na wewe kweli.
Eh?
Yaani ni shine nitukuze jina lako na jina la Bwana. Tu shine kwa pamoja.
Alex nakwambia hey, haina no. Forgive you 70 times 7.
Mimi, you forgive me for what?
Yes. For hate speech.
Which hate speech?
Hebu quote him, quote him.
What did I say?
Alisema ati nimetoa nyimbo hazinyimbiki.
That is very hateful speech.
Ngoma gani?
Hebu nipatie basi.
Hiyo si hata hate.
Unaona ndugu yangu ananifeel.
Ngoma gani? Mimi vile napenda ngoma yako.
Ndio ananifeel.
No.
Na ukiongea juu ya mtumishi.
Siko pale pale pale
Ah,
Ukiongea juu ya mtumishi.
nilipo Hey, DJ Tonde weka pale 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 nilipo.
The Bible says.
Ah. Size 8, hiyo song ni bless.
Asante, amen.
Hiyo song ni bless sana.
Amen, amen.
Hiyo song ni bless sana. Siko pale pale.
Amen. Amen.
Ah, inani bless sana. Mi home utasikia tu, nasikia tu hiyo video, naingia tu katika YouTube channel yako.
Amen.
Alafu na watch tu ngoma zako.
Asante.
Ndani ya YouTube unaweza kumfollow Size 8 katika YouTube.
Hata hiyo song ambayo ya hate speech we watch ama usikie.
Mimi hata mimi na watch the Moriahs, what do you mean? I even watch the Moriahs on YouTube.
Wow, God bless you. Mungu na inaonekana Yesu alikuja hapa
I watch the Moriahs on YouTube. It's my program.
thank you. Thank you. People watch the Moriahs, but then we have a new episode.
What do you mean?
So watu waone today jana.
Oh, you have a new episode, eh?
Yes, yes, yes.
Nitaiwatch leo.
Uh-huh.
Tell us about the Moriahs.
Mimi napata
Moriahs ni reality show.
It's a vlog.
It's a reality show, yeah.
It's a reality show. It's a vlog. It's on YouTube.
Yes.
Just search The Moriahs. Alafu utatupata hapo kwa YouTube. Yes.
Sasa utaanza kuona life ya Size 8, ya daughter wa Size 8 na
Na usubscribe.
Ah.
Yes, and you subscribe.
it's interesting. Okay, subscribe utakuwa unapata hizo ma updates sasa.
Yes.
Kama hii ya leo tayari unapata ikiwekwa tu hivi, unaambiwa tayari imewekwa.
Yes. Imewekwa.
Otherwise, how you doing?
Mi niko sawa, niko salama. I am so happy to be back here. It's been a while and it looks amazing. Kuna kapoa.
When you're the second person who has said that. Kwani ilikuwa inakaaje? Ile mahali ya kupiga randa
Inakaa hawako pale pale. Tutasema tu hatutaongea hate
Hatuko pale pale.
na kutengeneza kabati.
speech. Hatutaongea hate speech kama zile za Alex, tutasema tu inakaa poa.
Size 8.
Yes.
I hope hii song mpya Hallelujah itatubariki nyoyo zetu kama pale pale, itanibariki mimi mwenyewe binafsi.
Uh-huh.
Unajua katika Radio Maisha sisi tunakuaga wa real sana.
Hii song
Hatupendi kudanganya. Mungu ni mkubwa na Mungu anatuongoza na anatuongoza tuseme ukweli.
lakini sasa si kudanganya. Pengine unaongea wewe, unaongea wewe udanganyani, lakini unaongea uongo.
Anatuongoza tuseme ukweli.
Una understand? Unaweza kwa wewe udanganyani lakini wewe unaongea uongo, unaongea uongo kwa sababu unaongea na ile understanding wewe uko nayo, lakini kuna mtu mwingine ana understanding different.
Okay. Ni kweli.
Watu walielewa different.
Maanake nimesikia hata huyu cameraman wetu amesema amefurahishwa sana.
Na aliandika vlog, nakwambia vlog noma, blog noma sana kwanza, na watu wanafaa wamfollow, waende wakaangalie mambo yake. Very good. Yes. Si hate speech kama za Alex.
lakini generally watu walisemaje juu ya hizo nyimbo like generally on Size 8?
No, Size 8 alitoa ngoma tatu.
Aha.
Yes, 3, 1, 2, 3.
1 2 3 atago.
Yes, like Trinity.
Na videos. Na video tatu kwa mpigo.
Yes. Yes. Yes.
Aha.
22 ndio music guy wetu hapa Radio Maisha. Sijawahi kusikia hata moja ikicheza. Kwa nini 22?
Sikusikiza beyond one like chorus ya kwanza.
Kwa nini? Kwa sababu Holy Spirit hakukuwa na wewe, ulikuwa unasikiza
Ilikataa.
These are
na
Hiyo Holy Spirit
sinners.
eh?
alifly.
The spirit of evil is lurking in the studio.
Yes. You know, I was telling myself, kwani hii, yeah.
Listen to the gospel and your life will change.
Kwa sababu kuna
Hallelujah.
Lakini unajua saa zingine inategemea na understanding.
moja inaitwa I Can't Imagine.
Labda tuseme tu mimi mwenyewe kama
Yeah. Na mimi pia.
We ni wa Mazigwembe.
village boy, kama village boy nini nini, sikuelewa.
Zigwembe.
Na jigi jigi.
We ni wa Zigwembe na
Hizo ndio zao. Mazgwembe.
I worship
jigijigi Zigwembe.
Jigi jigi.
Sola Malagu. Na I worship, I know.
Hata
Ile haiko worship song, haikuwa pia jigi jigi.
Kuna moja.
Yaani ilikuwa sielewi
Wacha nikwambie, nimetoa song tatu, wewe ulisikiza gani?
zote.
Na hukupenda I Can't Imagine.
Hata
Unaona, Mungu wasaidie wafungue macho. Mungu ulisikia wale watu wako na masikio hawatasikia, wako na macho na wataona.
Haraba shanta gaba santara. Hebu ombe in tongues, sweetie. Ombe in tongues.
Na nitaomba nikitoka hapa lazima niombe kwa sababu alishika mtumishi.
ukishaomba
Yes.
Walishika mtumishi.
inaweza make sense.
Yes.
Uliproduce wapi hizi ngoma tatu?
Ni ngoma tatu nilifanya, one of them nilifanya kwa Teddy B.
All right.
The other ones nilifanya kwa Bweni Eve.
All right.
Yeah, hizo hivyo ndo nilifanya.
Nani aliandika?
I Can't Imagine, I wrote it.
All right.
Mwambie, I can say that is the Holy Spirit who wrote it. And then the last one, Bless My Way, hiyo iliandikwa na Lemba.
Okay. Nalemba.
Yes.
Oh, ile Alemba kidogo at least nilivumilia.
Kwa sababu wewe Alex, Alex, kwa sababu wewe, wacha
We, kwani size 8 na dini yako nini?
Alisema alivumilia.
Alex, kwa sababu wewe unasikiza na masikio. Bible inasema don't be carnally minded.
Masikio ya kidunia.
Don't be, Bible inasema in the book of Romans, don't be carnally minded, but be spiritually minded.
Yes. Minded.
There are people who walikuwa wanasikiza.
Hallelujah. No, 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 ndio.
Yes? You're not supposed to listen with your carnal mind, but with the spirit mind, which is the life of Christ.
Ndio. All right. All right. All right.
Yeah.
Alemba! It never a member.
Shanku Master.
Kata DJ 212, kata kata. That's a beautiful song.
Yes, thank you.
Size 8 Alemba in Nyeve na member.
Are you lying?
Moto of September.
Kelly, you didn't give it a chance to grow on you.
Eh?
Huko umepatia nafasi I grow on you.
Eh. Hii song.
Eh, kwanza 2 and 2.
So, unajua sasa
2 and 2. Hizo zingine mbili ni gani?
I don't have them. I'm sorry.
Oh, Jesus is Lord. Father, we repent on their behalf.
Somebody is not doing their work.
Father, we repent on
Araba Shanta Gaba.
Listen to this one. Listen to this one.
their behalf.
Sikia Size 8 sasa. Undo Size 8.
Sikia Size 8.
Ah, wacha niache uzushi basi.
Undo Size 8. Sikia Size 8.
Let's launch the new song.
Ah.
Wacha niache uzushi.
Reborn. Let's go.
I will.
Yeah, you can.
Jemedari wangu Mwenyezi.
Have you thought of doing a collab with Kambua?
Because
Ati?
Ushafikiria kudu nini na Kambua?
Eh, nishafikiria.
Alafu?
Tutapatana ni because we are so busy. Both of us are so busy. You know, Kambua does a lot of things, I do a lot of things. So tukiplan haiplaniki.
Aha.
Yes.
Hizo kwa collabo noma.
Although ashafanya
Ile moja na
na Willy Paul
Yeah, no, yeah, but we wanted to do something now together.
Willy Paul, yes.
But tutafanya tu.
Mtafanya?
Yes.
Ah, hiyo collabo itapendeza.
Yes.
sana.
It will be a beautiful collabo.
Hapana. We, hebu weka stop hapo. Hebu sikia huyu.
It's gonna be a beautiful collabo.
Ah, yeye angali, unaona niliwaambia Alex is carnally minded. Yeye badala aone nyimbo yenye itakuwa spiritual, yeye anaona na mwili.
Anaona na mwili.
Kana reminded ni ile ya kwenda kana nini?
Mungu tunaomba katika jina la Yesu, Alex umsaidie awache kuona vitu na mwili, aone vitu na spiritual.
Amen.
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 Yes.
Amen.
Yeah.
Size 8 Reborn. Nakupenda sana dadangu.
Hata mimi nakupenda sana Alex.
Unaweza ingia katika mtandao wa YouTube ukaangalia The Murayas, utafurahia sana kuona maisha ya The Murayas. Size 8, hii gari ya Jaguar
Gari ya Jaguar iko hapa chini. What about it?
iko chini hapa?
Yes.
7 million.
Yes.
Ulinunua gari ya 7 million?
Yes.
Ulipa cash ama uliandika check ama uliswipe?
Nilipa sema okay, I didn't No.
Ama you just the bank calls them and mpatie tu.
I don't, first thing, I don't believe in loans.
Oh, you don't believe in loans?
Because I don't believe in loans.
You paid cash.
Yeah, even if you're gonna pay, mu sema hivi, kama unataka kubuy kitu, loan si poa, because the Bible says you will borrow from none, but you will lend to nations.
Eh, eh, eh. Yes. Okay.
Yes. So from none, because the Bible says when you borrow from someone, you become their slaves.
You will borrow from none, but you will lend to nations. Yes.
Na Mungu hataki mtu akuwe slave ya mtu.
Kweli.
So that's why me, I don't believe in loans. And I tell anyone, if you want to buy a car, buy it.
All right.
Hata kama utalipa in small installments mpaka umalize, ulipe first the big chunk and then ulipe in small installments umalize. But if you're gonna buy a car, a car depreciates. It doesn't appreciate.
Yes. Yes.
You see, it's not like land.
Yes. Yes.
Land buy with loan, but car, I advise someone with a car, don't buy with loan.
Yes.
No, never.
All right.
Because
So you paid 7 million cash.
yes.
No, what she is saying in a nutshell is she had more than 7 million in the account.
Yes.
Yes.
That is patia wale haiwezi kuwa na 7 million 300 bob.
And because you know you can't huwezi kwa
Unaelewa?
kweli.
Sasa kulikuwa na how much hapo, friend wangu?
Hapana. What I'm just saying is God provided a way in which I could get the car,
The new best friend.
All right.
and I did not, I don't, honestly, I tell people loans, hapana.
Loan is just a way of Yes, God provided a way.
God provided a way.
And loans.
Which way, Size 8? Mbona God hajaniprovidea way?
Kwa sababu wewe sasa ni mambo ni kako ni carnality. Wewe unaona tu uko na carnality. Sasa Mungu ataprovide aje?
Sasa Size 8 jamani, mbona Mungu jamani?
Mambo yako ni carnality.
Eh, yeah, bado mambo yake ni carnality.
Wewe unaweza tunga tu song kaa hiyo.
Alex.
Carnality.
Mbona carnality?
Alex.
Carnality. Carnality.
Tupa carnality.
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 Wimbo mpya Nick Odhiambo na Size 8.
Naona mmetengeneza tag team hapa.
Eh, ah, Nick ni mtu wangu. Alex, wewe nilikudivorce.
Ah, mimi ni mtu wako siku zote, siku zote.
Hapana. Ah, no. No, no, no.
Always.
Okay, let's talk about the new song.
Kubali divorce yaishe.
Guy, tumedeviate.
Hallelujah, the new song.
Yes.
What is it about?
Hallelujah is basically about Jesus Christ. It's about salvation.
All right.
It is about telling people to get born again. That is basically what I've been called to do.
All right.
My music is to preach the gospel.
All right.
My music is to tell people to come to Christ. And I realized that this is my main calling. Watu waokoke.
Ndio.
So, and the song is based from John 11:25.
All right.
And John 11:25 talks about Jesus declaring himself as the resurrection and the life.
All right.
Ukienda kwa 26, 27, 28 hapo kwa hizo verses, utapata pia anauliza Martha, "Do you believe that I am the Messiah, the Son of God?" Na Martha pia anasema, "Yes, I believe you're the Messiah, the Son of God, sent of God." So that is what the song is about. The song is about salvation. Watu waache mambo ya dunia, watu wakujie Mungu. Mimi hata sijakuja hapa kujileta, mimi nimekuja kuleta Yesu.
Yes. Kabisa.
Yes.
Na Size 8 ukiimba peke yako uko na message huwa nzito kutoka kwa Mungu. Lakini ukifanya collab na Willy Paul,
Wewe unajua tu Willy Paul wewe.
Hapana. Unaona umeanza hate speech.
No, si hate speech.
Mpaka unaingiza Nick kwa hii hate speech yako.
No, nasikia unajua vile umeelezea kuhusu Hallelujah, nasikia tayari this you didn't do it alone.
Yes.
Eh, kama roho wa Mungu alikuongoza.
Yeye aliniongoza.
Lakini nikisikia tu collabo imeingia Size 8 na Willy Paul, huwa nasikia
Ngoma gani ndo tuangalie saa hii? Juu watu maybe wanaona na carnal mind. Waone na spiritual mind.
Ile ngoma ya mwisho na Willy Paul inaitwaje?
TW.
TW.
Tigawana.
Yes.
Tega wanae.
Tinga wanawe.
Ilikuwa ni roho wa Bwana kweli?
Let me tell you something.
Eh.
Usiangalie vitu na mind yako.
All right.
Unaangalia.
All right.
Tigawana is telling the devil, "Go away, acha ujinga, toka na uende." Because the Bible says resist the devil and he will flee from you.
All right.
Unamwambia wacha tiga wana na uende. The Bible also says we bring down every thought that rises itself above Christ.
All right.
Aya, naona mtu mwingine ameingia hapa. Ofweneke. Hey, Ofweneke umedye nywele. Umedye nywele, uko smart sana.
Ofweneke amejibleach.
No.
Ofweneke amejibleach.
If Bridget is going to use 3 million shillings for the skin, why not use 100,000 for the hair? What is the problem?
So anyway, nilikuwa naongea juu ya TW. And what I was talking about TW, it is basically kuambia shetani akwendea huko. And that is what the Bible clearly says.
All right.
Especially the thoughts the devil comes in with, the bad thoughts.
Yes.
Unafukuza shetani, unamwambia hizo thoughts zako, tiga wana, go away.
All right.
Yes.
All right. Size 8. Tutakuwa tunaisikiliza ngoma yake kwa mara ya kwanza, Hallelujah.
But then haijachezwa radio anywhere.
Video iko out.
Hii ndio the first place itachezwa.
Okay.
So Alex, please, oh.
Thank you, my dear. Thank you, my sister.
I've given you the honor. Don't give me hate speech now.
Thank you, my sister. Alafu kumbuka msikilizaji kusikiliza Star Arabika na Ann Jogo na kikosi chake kizima cha Star Arabika. Manake pale unapata kuburudika na Star Arabika, at the same time kuburudika na Coca-Cola. Ile 2 liter inakuwa safi zaidi manake katika.